Ni 91.3 Dream FM 2023, bado kidogo, nenda zaidi.
Kuna mtu ameuliza hapa swali kwamba anaitwa Alex huyu, Alex Charles anatokea Sumbawanga. Anasema, je, kama mimi sikuweza kupata namba ya NIDA nawezaje kupata kwa sasa? Labda ili TCRA pia mnaweza kuwasaidia.
Namba za NIDA zinatolewa na NIDA ambayo ni mamlaka ya vitambulisho vya taifa.
Mhm. Mm.
Na uzuri kwa sasa NIDA wako kwenye halmashauri zote.
Mm.
Lakini pia wanafanya kazi kwa karibu sana na watendaji wa kata huko vijiji na kadhalika.
Ndio.
Kama una namba ya NIDA bado hujakamilisha usajili wa NIDA, unachopaswa ni kwenda NIDA ili uweze kukamilisha usajili wako na uweze kupata namba.
Mm.
Kama mamlaka ya mawasiliano, sisi ni wasimamizi wa sekta ya mawasiliano. Tuna wajibu wa msingi wa kuhakikisha sekta ya mawasiliano hii inatimiza wajibu wake, lakini sheria, kanuni pia zinazingatiwa kwenye sekta hii. Na mtu yeyote ambaye ana namba ya NIDA hawezi kusajili laini ya simu.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo wewe unahitaji laini ya simu, pata namba ya NIDA ili uweze kufanya usajili. Na kutokuwa na namba ya NIDA sio kisingizio cha kufanya uhalifu.
Sawa sawa.
Mtu yeyote anayetumia laini ya simu kwa taarifa za uongo, amejimilikisha laini ya simu bila kufuata taratibu za kisheria, amefanya kosa. Na kwa mujibu wa sheria anastahili adhabu. Na adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 au jela muda usiopungua mwaka mmoja au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tutimize wajibu wetu, kila mmoja akafanye, anayehitaji laini ya simu afanye usajili, na wewe mwenye laini ya simu nenda kahakiki. Usiruhusu laini yako itumiwe na mtu mwingine. Na tuna changamoto nyingi sana, tuna mifano mingi ya watu ambao leo hii wako jela sio kwa sababu walifanya uhalifu, ila namba yake ya line yake ilitumika kufanya huo uhalifu.
Okay. Mm.
Na ulivyofanya usajili, wengine hawaelewi, pale unavyokamilisha unaweka alama ya kidole, line imetoka.
Mhm.
Umeapa pale kwa mujibu wa sheria, kasema chochote line itakachofanya nawajibika mimi.
Okay. Nawajibika. Sawa sawa. Kuna mtu pia ameuliza swali hapa. Anasema kwa mfano mtu ana miaka 16 anataka namba ya NIDA, anapataje ikiwa bado hajafikisha miaka 18 na anataka kuwa na laini yake? Anaitwa James Tipe.
Kwa mtu ambaye hajatimiza miaka 18, ni kweli kwa utaratibu wa sasa hawezi kupata namba ya NIDA.
Mhm.
Na usajili wa laini ya simu, na ndio maana kama nilivyosema unaapa, ni mkataba wa kisheria.
Ndio.
Mkataba ambao mtu wa zaidi ya miaka 18 hawezi kuingia mkataba wa kisheria kwa sababu bado mtoto.
Mhm.
Sasa tumeweka utaratibu mzuri kwa yule mzazi au mlezi ambaye anahitaji mtoto wake chini ya miaka 18 awe na line ya simu, aweze kutumia huduma hizi zinazohitaji line ya simu. Anaruhusiwa kufanya hivyo kwa utaratibu maalum.
Sawa sawa.
Wanachopaswa kufanya ni huyu mtoto, huyu mzazi na mlezi au mlezi kwenda na huyu mtoto kwenda kufanya usajili. Na unapoenda pale utaenda na taarifa kwamba huyu ni mtoto wangu au mimi ni mlezi wake. Hizo taarifa zitaingizwa kwenye mfumo, lakini huyu mzazi au mlezi anaenda pale kumdhamini mtoto. Kwa hiyo huyu mzazi kwenye udhamini itawekwa namba ya NIDA ya mzazi, itawekwa alama ya kidole ya mzazi, mzazi amemdhamini mtoto.
Ndio.
Laini ile itasoma jina la mtoto, lakini imedhaminiwa na mzazi au mlezi. Kwa hiyo hakuna namna wakati wowote ukawa na line ambayo itasoma jina la mtu mwingine. Huo ni uvunjifu wa sheria. Hata ya mtoto itasoma kwa jina lake. Na huyu mtoto atakapofika miaka 18, happy birthday zitafanyika huko nyumbani, na makampuni ya simu yatahitajika pia kumtakia happy birthday huyu mtoto siku hiyo.
Mm. Okay.
Watamwambia sasa umetimiza miaka 18, uruhusiwi sasa kutumia line ya simu ambayo imepitia mfumo wa udhamini. Kwa hiyo atapewa muda, atapaswa naye asajili line sasa kwa namba yake ya NIDA. Kwa utaratibu wa usajili wa mtoto uko wazi, kila mmoja anapaswa kuufuata na usiwe kabisa Kisingizio cha mtu kusajili tu laini ovyo ovyo kwa kusema kwamba nampa mtoto, utaratibu wao upo maalum ambao unapaswa kufuatwa.
Sawa sawa. Ndio. Okay. Kwa hiyo ikionekana amesajili kiholela anavyojua mwenyewe, sheria pia inafuata kama kuna tukio litatokea. Sawa, kuna mwingine pia hapa, message zimekuwa nyingi sana. Anasema nina namba ya NIDA na haiwezi kusajili laini ya mtandao wowote. Je, tunafanyaje? Jamani, nafikiri swali liko hivyo, japo kuna kitu hakijakaa sawa hapa.
Kuna kesi kama hizo na nyingi zimesababishwa na laini ya mtu huyo kufanya makosa ya kihalifu.
Okay.
Unajua kuna hizi uhalifu mbalimbali unafanyika kwa kutumia line za simu, na kama nilivyosema, hawa wahalifu wengi hawatumii line zao, wanatumia line za hawa watu wengine.
Mm.
Sasa line imetumika kufanya utapeli, line imetumika kufanya udanganyifu, line wakati mwingine imetumika kufanya matukio mbalimbali, inawezekana mengine hata makubwa, ikiwepo kuwezesha baadaye na mauaji yakafanyika.
Ndio.
Line imetumika.
Mm.
Sasa laini hii inaweza ikafungiwa, na laini ikifungiwa kutokana na hali yenyewe ya matendo yaliyofanyika, inaweza laini hii ikafungiwa mpaka namba yake ya NIDA.
Mm.
Kuna mtu mmoja alikuja pale ofisini analalamika kwamba laini yake, namba yake ya NIDA imezuiwa kusajili.
Okay.
Na anafika pale anasema yeye ana laini 3. Lakini ukibonyeza nyota 106 leli, chagua namba 3 pale, weka namba yake ya NIDA, huyu mtu ana laini 11.
Mhm. Mm-mm.
Kwa kuna laini 8 ambazo hazijui yeye, ziko kwa watu wengine.
Zimesajili kwa kitambulisho chake.
Sasa laini hizo zimetumika kufanya utapeli huko, na tumesema ukipata message au simu ya kitapeli unaenda tu kwenye message pale unaandika utapeli, unatuma kwenda namba 15040.
Mhm. Mm.
Hakikishe line alizozisajili anazifahamu vizuri na zinatumika kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Uhakiki ni rahisi sana. Hapo kiganjani mwako unabonyeza nyota 106 reli, chagua namba 5, chagua zile namba zako kuu na namba zile za ziada.
Okay.
Na ni shughuli ambayo haiwezi ikakushinda kufanya, unaifanya hapo hapo ulipo. Wale ambao hawatakamilisha zoezi hilo by tarehe 13 mwezi wa pili, basi laini hizo zitasitishiwa huduma. Mamlaka ya mawasiliano wakati wote tumekuwa tukifanya shughuli zetu kuhakikisha kabisa mazingira ya mawasiliano hapa nchini yanakuwa kwenye ubora mzuri, na wakati huo mawasiliano yaweze kutumika kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa nchi yetu katika zama hizi za kidigitali.
Okay. Mm. Mm.
Wapo na maswali zaidi, Mamlaka ya Mawasiliano pia tuna simu ya huduma kwa wateja. Unaweza ukatupigia kwa namba 08 00 00 8272, 08 00 00 8272. Na unapopiga simu kwenye namba hii ni bure.
Okay. Sawa sawa. Shukrani sana ndugu yetu Asajile John kwa elimu ambayo umetupa leo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mimi naamini kwa elimu hii inavyofika tarehe 13 watu wengi watakuwa wameshahakiki laini zao ili kuepuka kufungiwa na kushindwa kufanya mawasiliano na ndugu jamaa na marafiki.